Mtazamaji, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanaoishi na ulemavu, walemavu wengi nchini wanasema hawana la kujivunia kwani sera zinazobuniwa nchini zinawatelekeza. Wakati huo huo, naibu rais amewatia moyo walemavu akisema serikali imetenga shilingi bilioni 42 kushughulikia matakwa yao. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alimtembelea mkazi wa Mathare anayeishi na ulemavu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa Peter Ouma mtaani Mathare jijini Nairobi. Tulimkuta Peter akijiandaa kuondoka kwenda kujitafutia riziki. Licha ya ulemavu wa miguu tangu kuzaliwa, Peter mwenye umri wa miaka 41 aliamua ni sharti ajibidishe kujichumia badala ya kuombaomba. Yeye huwahi jijini Nairobi kila asubuhi katika eneo la OTC anapouzia peremende, maji, biskuti, salio za simu miongoni mwa aina nyingine za pipi.
Siku ya walemavu mimi kivyangu siitambui, sababu mimi kama mlemavu hakuna vile nafaidikanga na hiyo siku.
Anasema ingekuwa bora zaidi iwapo wanaoishi na ulemavu wangekabidhiwa jukumu la kuongoza taasisi zinazosimamia maslahi ya walemavu. Kauli yake inashabihiana na wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu.
Ile kitu inaniudhi kabisa, naonanga ni kama huyo mtu ananidharau kwa ile hali ya kwamba hakuna kitu naweza mfanyia.
Jamii na marafiki, ukipatwa na jambo kama hili inakuwa ni shida kubwa, kwa sababu wengine wanakutenga, wanaonaga ni kama sio jambo la kawaida.
Ukitembea kwa wale na ule mtoto wanakuona kama kuna nini, yani wakuchukui kama mtu ule mwingine.
Licha ya viongozi wa kisiasa kuwaahidi wanaoishi na ulemavu nafasi za uongozi kupitia uteuzi maalum, wanahisi hilo halijatekelezwa vilivyo. Katika hafla ya kuadhimisha siku ya walemavu duniani iliyoandaliwa Kijabe katika kaunti ya Kiambu leo, viongozi mbalimbali akiwemo naibu wa rais William Ruto walisema kuna mikakati ya kuboresha maisha ya walemavu zaidi.
Even before we implement this constitution, BBI has come and removed Article 54 that nominated members of parliament, including Sankok, nominated.